They cry.
Kwa sababu mwanamke akikuta hana nguo, sehemu mbili tu ni hapa, anainama.
When you find two, when you find no clothes, he will bow.
Mwanaume hainami, anashika tu anaenda.
A man does not bow. He just closes one area and disappears.
I'm telling you. Mnataka niwafundishe.
You want me to teach you?
Mwanamke mkikutwa mko uchi au akikutana na jambo kama hilo la Adam na Eva, cha kwanza mwanamke ni kuficha kifua, na akifanya hivi amemaliza, hawezi kukimbia, hawezi kufanya chochote.
A woman, when you find naked, Eve and Adam, the first thing is protect the chest and to back. She cannot run, cannot do anything. A man is only one palm.
Mwanaume ni kiganja tu, akiweka sehemu husika anakwenda.
When he makes way,
Ndio maana mwanaume hainami, mwanaume hainami, mwanaume hainami.
that's why a man does not bow. He doesn't bow.
Mwanaume anasimama kama mwanaume, mwanaume anainuka kama mwanaume, mwanaume anafanya mambo, sio yeye ainame, vitu vinainama mbele yake.
A man must be a man. There must be a man. Yeah, just think. Things when they bow before him.
Tembea waambie saba, mwanaume lazima uwe mwanaume, mwanaume lazima uwe mwanaume.
Stand and tell seven people, a man must be a man.
Usipoteze roho ya wanaume, usipoteze mbegu ya wanaume, usipoteze spirit ya mwanaume.
Don't lose the heart man. Don't lose the seed of manhood. Don't lose the spirit of a man. Woo! Glory.
Mwanaume, mwanaume lazima awe mwanaume.
Man. Man must be a man.
Mungu anakurudishia nguvu yako ya wanaume.
God is restoring your power of a man.
Mungu anakurudishia roho yako ya wanaume.
He's bringing the spirit of a man.
Mungu anakurudishia utajiri wako wa wanaume.
He's restoring the riches of a man.
Kuna mambo utayatawala kwenye familia na kwenye uchumi kama hautarudi kwenye spirit ya kuwa mwanaume.
There are things you shall not rule in your family and your finances if you don't get back to the spirit of being a man.
Woo!
Lord,
Ona hapa, Eva ameinama, Adamu amefunika eneo sahihi.
Eva, she's bowing, and Adam is,
Eva analia. Adamu akasema sasa hapa cha kufanya, Mungu atakuja sasa hivi. Hapa Mungu atakuja.
God will come.
Muda huu ni Mungu akuja. Tunafanya nini?
God will come anytime.
Haraka haraka akachuma majani akavaa.
He gets the leaves, Eva still bowing.
Eva bado ameinama. Akaona sasa huyu atanichelewesha. Akamwambia inuka nikuvishe.
Get, cover yourself
Hasikii, amemtengenezea majani. Hasikii. Adamu akapitisha kamba moja huku, nyingine huku, akamfunga kwa nyuma.
and covers her.
Ndio maana nakuta nguo za wanawake wanafungia kwa hapa.
That's why many women clothes, they are closed back because it started there.
Zilianzia pale. Sketi zao ni nyuma na hapa. Maana aliinama.
Because they bow.
Inuka hataki. Inuka hataki.
Rise up, they don't want.
Jamaa akatupa kamba huko, katupa na huko, akafunga kwa nyuma.
He covered him, covered her.
Akasema haya, sasa kufanya Mungu anakuja sasa hivi, tujifiche.
God is coming anytime.
Wakakimbia chini ya miti.
Let us hide.
Eva amejificha, Adamu amejificha.
They went to the bush, Eve hiding.
Mungu alipokuja, ili ujue number 1 kiongozi katika maisha wa familia, wa kiuchumi, mwanaume Mungu amempa nafasi.
When God came, the first leader of the family in life, of finances, is a,
Inua mkono juu, sema mimi ni mwanaume.
say I am a man.
Nitatembea kama mwanaume.
I walk as a man.
Nitaishi kama mwanaume.
I will live as a man.
Sitainama hata siku moja.
I will not bow.
Ume hata siku moja usijifiche kutoka mbele za Mungu.
Man, not even a day. You should not hide from God.
Usijifiche.
Don't hide.
Njoo ibadani.
Come to the service.
Fuatilia ibada.
Follow the service.
Ndio nuru ya wanaume wako.
That is the growth.
Ndio nguvu ya wanaume wako.
That is the power of your manhood.
Neno linatia nuru nguvu yako ya mwanaume.
That is the glory of your man.
Neno linatia nuru wanaume wako kwamba wewe ni mwanaume.
You release the glory of your. You say you are a man.
Hakuna mahali utaambiwa haya.
There are nowhere
Hakuna mahali utatiwa moyo.
you are nowhere you be encouraged.
Hakuna mahali patakufanya uamke kama mwanaume zaidi ya madhabahuni kwa Mungu.
Nowhere will make you to feel like a man. Away from the altar of God.
Kirabuni kutakuvunja moyo zaidi, maana utakutana na wengine nao wanaogopa kurudi nyumbani.
In the clubs, they will discourage. You meet some of them who are afraid of going home.
Kwa Yesu yote yanawezekana.